Msanii na mwanamuziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz amewasili mahakama ya hakimu mkazi Kisutu leo tarehe 8 mwezi wa pili 2018 kwa ajili ya kusikiliza madai ya matunzo ya mtoto alifunguliwa na mzazi mwenzake Hamisa Mobetto. Na harakati za Hamisa Mobetto kudai fedha ama kuhitaji fedha kutoka kwa msanii Diamond Platnumz kwa ajili ya malezi na matunzo ya mtoto wake ambaye alizaa na Diamond mwishoni mwaka jana. Hizo harakati zote zilianza mwaka jana na hatimaye mwaka huu tena zinaendelea kama kawaida. Na inasemekana Hamisa Mobetto anahitaji shilingi milioni 5 kila mwezi za Kitanzania kwa ajili ya malezi na matunzo ya mtoto huyo aliyezaa na Diamond Platnumz. Na kuna ishu nyingine tena ambayo imefurahisha watu wengi sana mtandaoni. Hiyo ishu inaonyesha video ambayo Diamond Platnumz akiwa na bodyguard wake Mwarabu akiwa anaingia mahakamani. Diamond amevaa vazi zuri la Kinigeria na kwa chini pale amevaa sendo nyeupe. Na Diamond Platnumz alipokuwa anaingia mahakamani kwa mwendo wa kibosi kabisa, kwa bahati mbaya sendo yake ikakatika. Na baada ya sendo kukatika akaanza kuiburuza taratibu. Baadaye akaona uvumilivu umemshinda, akavua sendo zote mbili na akaanza kutembea peku mahakama nzima. Na hiyo kitu imeleta gumzo na utata mkubwa sana mtandaoni, kusema msanii mkubwa East Africa, Afrika nzima kutembea peku kweli, au labda alijisahau na kuvaa sendo za Mose Iyobo au Harmonize. Asante sana, endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber. Ni mimi HD NCW. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye kila video ambayo tunaweka. Asante sana.